Katika mitandao kuna watu kazi yao wao kumtukana mzee Jakaya Kikwete tu na Mama Samia Suluhu, tusi moja kama paja, sio kama kidole Shekh, kama paja. Hivyo wewe mama yako au baba yako ungetukanwa hivyo ungejisikiaje? Hawa watu wamelaaniwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wa sallam wa baraka ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghummata wa jala adh-dhulma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli jambo la kufurahisha na jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwetu sisi wa Tanzania, hii ni neema. Nchi nyingine huwezi kukuta watu wamekusanyika namna hii eti wanamswalia Mtume, huwezi kukuta, mara moja moja sana. Kwa hiyo ndugu zangu, ni jambo la kufurahisha na tunatakiwa tutunze hii culture, yani huu utamaduni wetu tuutunze huu, tuulinde huu. Ni ndio utamaduni mzuri, na hii ndiyo maudhui iliyochagua kwa wakati huu mfupi, ni kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya tarbiyatul islamia, malezi ya Kiislamu. Tunatakiwa tuwalee watoto katika malezi ya Kiislamu. Watoto wanapolelewa vizuri wanakuja kuwa watu wazuri baadaye, lakini watoto kama hawakulelewa vizuri inakuwa ni balaa duniani, kama mnavyoona au mnavyosikia katika mitandao. Kuna watu kazi yao wao kumtukana mzee Jakaya Kikwete tu na Mama Samia Suluhu, tusi moja kama paja, sio kama kidole Shekh, kama paja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, tuseme mzee Jakaya hana maana yoyote, Mama Samia hana maana yoyote, sawa, ndo utukane namna hiyo hivyo? Wewe mama yako au baba yako ungetukanwa hivyo ungejisikiaje? Hawa watu wamelaaniwa. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, bali katuambia sote, akasema laana Allahu man laana walidayhi, Mwenyezi Mungu amemlani mtu mwenye kuwalani wazazi wake wawili. Masahaba wakastaajabu, kaifa yalanu rajulu walidayhi ya Rasulullah, vipi mtu atafikia kuwalani wazazi wake wawili, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qal, Mtume akasema an yasubba rajulu rajula, ni mtu kumtukana mtu mwingine, fayasubba ummahu wa abahu, yule mtu akamtukania mama yake akamtukania babake. Kwa mfano, wewe umemwambia mtu mshenzi Akakwambia mshenzi mama yako, mshenzi baba yako, wewe ulianza kutukana, ndo unalaaniwa na Mungu kwa sababu umewalaani wazazi wako wawili, umewasababishia matusi watukano. Kwa hiyo hawa wanaotukana mashehe, wanaotukana viongozi wa nchi, hawa hawakupata tarbia, hawakupata malezi mazuri. Lazima tuwalee watoto wetu katika malezi mazuri. Hata sisi tukitangulia mbele ya haki, watatuombea Mungu, na ni jukumu letu sote sisi katika Uislamu. Yani cheo cha uchungaji sio special kwa mtu fulani. Kila Muislamu ni mchungaji. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mtume anasema nyote ni wachungaji na kila mmoja katika nyinyi ataulizwa kwa kile alichokichunga. Mabwana na mabibi, kiama kipo, kabri pia lipo. Usidanganyike na sura hii ya ulimwengu. Kuna kabri, kuna kufufuka. Shekhe, Mwenyezi Mungu atustiri. Sio amina, tuna juhudi ipite, eh. Unasema amina usiku, nyau nyau, wewe Muislamu mzima unageuka paka kweli? Hatari sana. Naam, mabwana, makabri yapo na kufufuka kupo, watalipwa kile alichokichuma. Wewe usiropoke ropoke tu ukajua kwamba mtu akifa kafa. Hapana, kuna uhai baada ya kufa. Kuna joka humo kaburini linazungumza kama mtu. Wewe waulize wa Makonde wanajua, hatari sana. Kuna joka kaburini, joka linaitwa Ashujaul Aqra, linazungumza kama binadamu. Wewe ukiingia tu pale kaburini, Mungu kishamwambia yule nyoka, huyo anaitwa fulani huyo. Basi kama unaitwa mzee Likochopwike, anakuita vile vile mzee Likochopwike, ya Likochopwike, anakuita vile vile. Tarakta dunia amid dunia tarakatka, Likochopwike, umeiacha dunia au dunia imekuacha wewe? Kabla hujajibu shekhe, lishakuvaa limekugonga, na uchungu wake haupungui, unaongezeka tu mpaka litakapokuja tena mara ya pili. Wa hiya tati fi awqati salawat au fi awqati salat, na lile joka linakuja nyakati za swala, shekhe, adhuhuri, alasri, maghrib, isha na alfajiri. Kila kipindi cha swala lile joka linakuja. Sasa wewe asikufanye chochote, kile kitendo cha kukusemesha tu si balaa hilo? Hivyo hapa kwenye hadhara aje paka tu katika paka tunaofuga majumbani aseme ni Waislamu hapa nyie wote watu wa peponi, naomba mikono yenu. Atakaa mtu patakuwa hapatoshi hapa shekhe, kila mtu atasema lake, majini sijui wachawi sijui nini, kila mtu atasema neno lake. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwalee watoto wetu katika malezi mazuri, na wala mtu asidiriki kusema kwamba hiyo shauri yao. Hapana, jukumu letu sote hilo. Ndiyo maana Mtume akapiga mfano akasema, inna qauman rakibu safinatan faqtasamu Fasara likulli rajulin minhum mawdi'un fanaqara rajulun mawdi'ahu bifas qalu lahu ma tasna qala huwa makani asna'u fihi ma shi't fa in akhadhu ala yadihi naja wa najau wa in tarakuhu halaka wa halaku. Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi ya mtu. Kinywa cha Mtume Muhammad anasema, inna qauman rakibu safinatan, hakika kuna kundi la watu lilipanda jahazi, hata ukiita meli sawa tu. Faktasamu, wakagawanywa, wakagawanyika. Fasara likulli rajulin minhum lahu mawdi, ikawa kila mmoja ana sehemu yake maalum ya kuishi mle katika lile jahazi. Fanakara rajulun minhum mawdi'ahu bifas, mmoja katika wao akachukua shoka lake akawa anatoboa ile sehemu yake, chumba chake. Qalu lahu, watu wakamuuliza, ma tasna, unafanya nini bwana? Qal, yule bwana akasema, huwa makani asnau fihi ma shit, hii ni sehemu yangu bwana, nafanya ninavyotaka, na nyinyi vyumbani kwenu simtoboe tu kama mnataka. Fa in akhadhu ala yadihi naja, wakimshika mkono asiendelee kutoboa atanusurika. Wanajau, na watanusurika wote. Wa in tarakuhu, wakimwacha aendelee kutoboa, halaka, atazama, wahalaku, na watazama watu wote waliomo mle. Huu ni mfano ndugu zangu Waislamu, jahazi inayokusudiwa hapa ni hii dunia. Sasa watu wakiwa wanafanya vurugu, halafu nyiwe mnasema shauri yao. Idha nazala albalau yaumu liljamia la yatruku salih wa talih, balaa likiteremka linawakuta watu wote, halimwachi mtu mwema wala mtu mbaya. Kwa mfano mfupi tu, nyie hamjasikia kwamba kazaliwa mtoto ana virusi vya HIV? Waislamu hamjasikia hiyo? Iko hiyo, mtoto kazaliwa na virusi tayari. Mtoto yule alifanya vurugu lini? Alizini lini? Kaambukizwa kutokana na wazazi wake. Kwa hiyo wakati mwingine ubaya wa watu unaambukiza watu wengine. Sasa tukisema tunyamaze tu, hapana ndugu zangu. Mwenyezi Mungu amlipe kheri huyu shekhe wetu kutoka kule Kongo, kakumbusha jambo kubwa. Mwaka 1994 mimi nilitembelea kule lakini nilitembelea kule Goma. Nilikuja mpaka Rwanda, Burundi, alafu nikaenda pale Goma. Watu wanapigwa risasi mbele ya macho yetu, tunaona mtu anapigwa risasi anaanguka, unaogopa hata kutembea, unaona miguu inatetemeka, kwa sababu si hatukuzoea, sio Tanzania hatukuzoea hiyo. Alafu mtu anakwambia bora bana tu, bora tuuane bwana, tumalizane. Unajua vita wewe? Mimi nilikwenda na rafiki yangu mmoja pale Burundi, tuko pale Bujumbura, pembeni kidogo panaitwa Kamenge, zinapigwa risasi mwezi mtukufu wa Ramadhani, anaitwa Salumu Wesu Ngaranda, Sheikh Mbaraka anamjua mtoto mmoja anaitwa Uwesu, Salumu Wesu Ngaranda, sasa hivi anasomesha kule Kampala, kahamia Uganda. Basi zinapigwa risasi, mimi nishazoea, si mara moja si mara mbili kutembelea nchi zile. Yule bwana kashindwa kula daku, Mimi nikapiga mpunga wangu, unaona bwana, na mawese na nini, wala wasiwasi sina. Lakini yule kwa sababu ni mara yake ya kwanza aliogopa, kashindwa kula dawa. Kwa hiyo ndugu zangu, vita sio kitu cha mchezo, na haya yote tunazungumza, hatuzungumzi siasa. Sisi wa Tanzania ni sehemu katika wananchi, sisi Waislamu ni sehemu katika nchi ya wananchi wa nchi hii. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tutoe matamko, hatuzungumzi siasa. Uchaguzi pia unatuhusu na uko karibu kufanyika. Kwa hiyo lazima tulinde amani ya nchi yetu. Ha. Usiwasikilize hao wanaropoka ropoka tu kwenye mitandao wapi wapi, hao wamechanganyikiwa tu hao. Oh. Mama wewe unaona Samia Suluhu ni mwanamke tu, mwanamke ni rais wa nchi huyo, waengeleka tu huyo rais wa nchi, mamlaka anayo shekhe, inaweza kukufika baa wewe ukajuta. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuheshimu mamlaka. Wewe unafikiri bila amani tungekaa hivi? Famasiara ni wewe unafikiri bila amani unaweza kuoa mwanamke wa miaka 20? Unaweza kumkimbia mwanamke mwenyewe kabisa. Mi nilivyokuwa kijana na miaka 20, 25, 30, nilikuwa nikiwahimiza sana vijana kufanya mazoezi, kujifundisha ngumi, kung fu na kila kitu. Kwa sababu gani? Unajua, sababu Muislamu anatakiwa awe kawi, awe na nguvu. Na sisi tulivyokuwa tunasomeshwa yale mazoezi, tuliambiwa kila binadamu ana nguvu. Hata ukiona anatembea kama wale jamaa, ana nguvu, sema imejificha tu, na ukitaka kuifufua mazoezi. Kwa hiyo nini lengo la mazoezi? Lengo la mazoezi ni self defense, adifau an nafs, kujitetea. Maana unaweza kuoa mke mdogo shekhe, afadhali mtu akuchukulie pesa kuliko mke. Unaweza kuoa mkeo na miaka 20 ukawa unapita naye sehemu ukaambiwa anko, huyo anti unamwacha na wewe unaanza, utakubali? Ukikubali unakuwa dayuthi sasa, na dayuthi haingii peponi shekhe. Dayuthi jitu lisilokuwa na wivu, kwa kuwa huna uwezo wa kutetea, unaweza kusema haya, chukueni tu, Mungu atatuhukumia, kiama kipo. Kwani nani kakwambia kiama hakuna? Unatakiwa utetee mzigo wako shekhe. Unaacha tu watu wanachukua mzigo shekhe? Ah, kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, wallahi mi nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, watoto wetu tuwalee katika malezi mazuri, na hakuna malezi mazuri isipokuwa wapitie madrasa kama hizi. Madrasa ni kitu muhimu sana. Bila madrasa, wewe watoto wako ukawasomesha sekula peke yake, wakija kuwa wabunge au mawaziri, wakikaribishwa kwenye hadhara kama hii, wao ndo wageni rasmi, utawasikia wanasema, ndugu Waislamu, nashukuru sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nakushukuruni pia kwa kunikaribisha hapa na kunifanya mimi Ni mgeni rasmi, basi tumekuja kumswalia Bwana Mtume Muhammad SAW kabisa, Bwana Mtume Muhammad SAW. Yani hata ile kusema sallallahu alayhi wasallam hawezi, anasema SAW. Naona balaa hiyo, Shekh. Kwa hiyo utamaduni wetu ndo huu, ndugu zangu Waislamu, tuushikilie huu, na bila ya kusoma dini tutafeli kabisa. Dini ndo yenye malezi mazuri, tusije tukawa kama yule mtu yeye anajisomea tu vitabu mwenyewe, hana mwalimu. Mtume ana mwalimu wake Jibril. Wewe kwa nini usiwe na mwalimu wako? Lazima mtu awe na shekhe wake, awe na mwalimu wake, sio kujisomea tu vitabu vimefanywa translation huku Kizungu huku Kiswahili, ndo anajiona keshajua kusoma. Bado hujajua. Kuna vitu vinaitwa ghawamidhu, shekhe, kuna vitu vinaitwa ghawamidhu, mafumbo, huwezi kujua mpaka uelekezwe. Amartukum an tazilu lmaa bilma, hebu tizama maneno ya Mtume, nimekuamrisheni kuyaondosha maji kwa maji. Haya, ndo umeelewa nini maana yake? Ukitokwa na maji ya uzazi uoge, ndo maana yake. Hapo inakusudiwa manii, kwa namna yoyote ikikutoka manii lazima uoge. Ndugu zangu, kuna ghawamidhu katika mambo ya elimu, si kitu cha mchezo. Mtu akachukua tu akanunua tu vitabu madukani akawa anasoma tayari kishakuwa shekhe. Hapana, lazima uwe na mwalimu. Huwezi kuwa na elimu tu kwa kujisomea mwenyewe. Ndio itakuwa sawasawa na yule jamaa kanunua kitabu Riyadhu Salihin, kaiona hadithi mle nasema ma min abdin yasumu yauman fi sabilillahi illa baada Allahu bidhalika alyawmi wajhahu ani nnari 70 kharifa. Muislamu yoyote akifunga kwa ajili ya Mungu saumu za sunna hizo, basi Mwenyezi Mungu atamweka mbali na moto wa Jahannam siku ya Kiyama urefu wa mwendo wa miaka 70. Yule bwana akaipenda ile hadithi, lakini hajaelewa chochote. Kaenda kwa mkewe akamwambia, mke wangu, Mtume kasema ukifunga siku moja unaepushwa na moto, unawekwa mbali na Jahannam urefu wa mwendo wa miaka 70. Mi kesho mnafunga. Mkewe akamwambia sawa, Mwenyezi Mungu akujalie na mimi siku nyingine nitafunga. Kaamka yule bwana swaimun, kufika adhuhuri, mama anataka kuwapakulia chakula watoto, na yeye anasema mama watoto, na mimi sisahau plate moja, plate moja ya risani moja. Mume wangu si umefunga wewe? Wewe lete chakula, mjui kusoma je? Sawa, kampelekea chakula, kala, kamaliza. Wamekaa wanazungumza, akamuuliza una dharura yoyote? Mbona umekula na wewe ulikuwa umesema umefunga? Akasema hamjui kusoma. Mtume kasema ukifunga siku moja unawekwa mbali na Jahannam urefu wa miaka 70. Yote ya nini hiyo? Mi nataka saumu ya nusu siku tu, miaka 35 nanitosha. Inna lillahi. La yanzi'u al-ilmu min suduri rijal walakin yanzi'u al-ilm bimauti al-ulama fa idha lam yabqa aliman ittakhadha an-nasa ru'usan juhala faaftau birra'i fadallu wa adallu. Mtume anasema ilmu haiondoki katika vifua vya watu, ilmu inaondoka kwa kufariki wanawachuoni.
Kama wakifa wanawachuoni hakubaki hata mmoja, watu watatafuta viongozi wajinga wajinga, watafutu masala kwa fikra zao, watapotea na watapoteza wengine. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.